Huwa ni mechi inapokuwa ni unpredicted, mechi haitabiriki. Matokeo ya leo kwa mfano, yani kila mtu ambaye alikuwa anakuja uwanjani hapa, of course kwa Simba against Mlandege ilikuwa yani Simba ina more than 60%, yani kila mtu ukiangalia more than 60% kwamba Simba atashinda, lakini angalia commitment level ya wachezaji wa Mlandege. Commitment level unajua waga inapimwa kwa physical battle, yani migongano ambayo mabeki walikuwa wanawagonga washambuliaji na viungo wa Simba ni moja kati ya kitu ambacho kimethibitisha determination waliokuwa nayo Mlandege, na hata goli waliofunga of course ni goli la jitihada binafsi. Unaona kabisa kwamba ni jitihada binafsi ndio zimepelekea na kuweza kupata goli lile na baadaye kufanikiwa kuweza kulinda, kwa sababu katika mechi za fainali huwa ni objective football. Cha msingi mfunge goli mpinzani wako, kwa sababu lengo ni kumzidi goli moja, 4-2, 5-1, 7-6, lakini cha msingi mzidi goli moja. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwa Mlandege wamefanikiwa, kwanza commitment level ilikuwa ni ya kiwango cha juu, lakini pia na hata approach ya mwalimu nafikiri alioingia nayo iliweza kuwasaidia, na hasa kwenye physical battle, kwenye ile migongano ambayo walikuwa wachezaji wanagongana, lakini pia hata kwa aerial balls, mipira ya juu, beki wakati yule nani yule Tol ni moja kati ya walinzi ambao wameonekana kuweza kutekeleza majukumu yake kwa kiwango kikubwa sana kwa Mlandege. Kwa hiyo kwa mechi ya leo kwa kweli ilikuwa ni mechi nzuri iliyoamsha kiasi ambacho yani hata fikra ya mtu ukikaa ukifanya analysis unasema kabisa kwamba kwa achilia mbali timu, lakini kwa mchezaji mmoja mmoja, yani ni wachezaji ambao wana uwezo wa kufika mbali kwa maana ya kwa uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo hata kwenye ligi kama watakuwa wanajipanga vizuri, ligi ya Zanzibar upo uwezekano mkubwa wa kuwa moja kati ya ligi kama ambavyo ligi ya Tanzania Bara NBC Premier League jinsi ilivyo, kutokana na kiwango kama hichi ambacho kimeonyeshwa leo. Lakini Mapinduzi, kwa maana ya Mapinduzi, sponsorship umeona imeongezeka, bingwa hapo anachukua milioni 100, mshindi wa pili milioni 70, lakini kikubwa zaidi kuliko yote ni view. Yani ukiangalia mashindano haya ya msimu huu kwa maboresho yaliyofanyika katika uwanja huu, kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kimeyapa thamani kubwa sana mashindano haya na kuipa thamani mchezo wa mpira wa miguu hapa visiwani, kwa maana ya investment iliyofanyika hapa. Kwa mtu ambaye amekaa kwenye TV anaangalia mazingira haya ya uwanja, hizo digital banners, akiangalia majukwaa, kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kimeithaminisha tasnia ya soka hapa visiwani Zanzibar.
Kwa misimu wa pili sasa wanachukua Mlandege, ina maana kwamba soka la Zanzibar limekuwa.
Of course kwa mashindano hayo, kwa sababu kwanza ni mashindano ndio sio official mechi kwa maana ya kuqualify labda unakwenda wapi, lakini ni rekodi kwa maana ni mashindano makubwa, na kama hivi walivyokuwa wamealika timu kutoka Rwanda, APR, kuna timu kutoka Kenya, unaona. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimeongeza ile thamani ya mashindano. Unavyoialika timu kutoka katika mataifa mengine na unafanikiwa kutoa taji, maana yake ni kwamba ndio hayatambuliwi bado na CAF officially, lakini bado thamani yake bado yana thamani kwa sababu umeshirikisha timu zinazoshiriki ligi katika mataifa mengine. Kwa hiyo kama kutakuwa na mwendelezo huko mbele, kwa mfano sponsor wakiongezeka, timu za kimataifa kutoka mataifa mengine zikiongezeka, haya mashindano yupo uwezekano mkubwa yakakua na kawa yanavutia mataifa mbalimbali, kwa maana ya timu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali kwa ajili ya kuchukulia kama vile maandalizi. Unajua timu inaweza kushikia mashindano ya as far as ni ya kimataifa, wakipanga ratiba ambayo inajulikana ratiba, upo uwezekano mkubwa wa timu zikawa zinapanga kabisa kwamba kama zinashiriki michuano ya CAF Champions League au CAF Confederation, zinaweza kawa zinachukulia haya mashindano kama vile mashindano ya maandalizi pre-season, wanakuja kufanya huku pre-season ili kutoka hapa sasa waendelee katika mashindano hayo ya CAF au yoyote yale ya shirikisho la soka barani Afrika.
Bingwa amechukua ubingwa akiwa amefunga magoli mawili tu kwenye dakika 90 za play.
Yeah.
Hii tunaweza tukaiwekaje hii?
Of course kwa kiwango cha kuna eneo la ushambuliaji, ni kweli eneo la ushambuliaji sio hapa tu. Kwenye idadi ya ufungaji wa magoli ni changamoto. Ukiangalia takwimu za ufungaji wa magoli kwa kweli sio hapa tu katika mashindano haya, bado ni changamoto. Na hata ukiangalia leo hii ndio mechi ya kwanza wanashinda ndani ya dakika 90, si ndio? Kwa hiyo yenyewe ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha kwenye kukosa kufunga magoli huwa hawasifiwi walinzi, bali huwa inaangaliwa mapungufu ya safu ya ushambuliaji. Bado kuna changamoto kubwa kwenye eneo la finishing. Hii ni kwa soka bara la Afrika, kwa sababu sasa hivi wale natural strikers bado siku hizi sio kazi rahisi sana kuwapata natural strikers. Sasa hivi utaona ndio ma striker, lakini anaweza kawa anatokea kulia, anatokea kushoto, lakini ni attacking minded. Cha msingi waga anatakiwa kuwa attacking minded, lakini zamani ilikuwa lazima aangaliwe yule finisher, mmaliziaji. Walikuwa kina Simon Mogela, akina Ahmed Hussein, akina Atanas Michael, na hapa alikuwa kuna mtu mmoja hapa alikuwa anaitwa Amur Aziz hapa. Ilikuwa ukija kucheza na Malindi hapa, huyo Amur Aziz alipokufunga wewe hutoki.
Nashukuru Mungu.
Enzi hizo mimi mpaka nikawa nakumbuka tunacheza sisi na kina Mlandege hawa, akina Shaban Zidiheri, akina Masudi Seleman Chile, miaka ile. Striker kweli. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kwa zamani ni tofauti na sasa.
Tuko kwenye usiku wa AFCON hapana shaka, na tunashukuru Mungu, timu yetu ya taifa ni miongoni mwa timu zinazoshiriki kule. Kama serikali, kama mkurugenzi, kama mwanamichezo, neno ni lipi?
Kwa kweli tunawahamasisha Watanzania waunge mkono timu yetu ya taifa kwa sababu malengo ni kusogea mbele. Tumeshiriki AFCON mara ya tatu, lakini mara mbili zote tumeshiriki 80 ile 2019, hatujawahi kuvuka kwenye hatua ya makundi, hatujawahi kupata ushindi. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho tunatakiwa kukionesha ni maendeleo. Unajua maendeleo ndio maendeleo, ulikuwa na shilingi 10, kupata shilingi 15 umeendelea, kupata shilingi 20 umeendelea, kupata shilingi 30 umeendelea, lakini cha msingi uonekane una grow. Kwa hiyo ni moja kati ya approach ambayo mwalimu amekuwa akisisitiza, na hata ukiangalia timu ambayo mwalimu amefanya ile collection ya wachezaji, kama sasa hivi ninapozungumza wachezaji 27, wachezaji 13 wanatoka nje ya nchi na wengi ni vijana. Ni moja kati ya kitu ambacho kinathibitisha mikakati ya mwalimu ya muda mrefu, kwa maana ya kutengeneza timu endelevu. Kwa hiyo lakini kwa AFCON hii hapa hakuna kitu mimi ninachofurahi kama kuanza na Morocco. Watu wanasema eti kwenye kundi usianze na timu ya chini, hapana. Kwenye kundi ukianza na timu ngumu, ukifanikiwa, hizo nyingine zote ni mechi nyepesi. Yaani ukifanikiwa mechi na Morocco, whatever iwe sare tupate, lakini yani tukianza na ngumu, zile nyingine Kongo na Zambia zitakuwa nyepesi.
Sasa unawashtua wale wengine.
Kikubwa tukiingia na approach sahihi na tukiweza kupata matokeo chanya, hizo nyingine zitakuwa nyepesi. Alafu Watanzania pia sasa hata vision itabadilika ya Watanzania kwamba kumbe sisi tunaweza, kwa sababu katika football huwa hautakiwi kujifikiria underdog. Zamani ndio huwa sisi underdog. Sasa ukiwa na mentality hiyo kama wewe underdog, hata ukifungwa, bana tumefungwa bahati mbaya, hapana. Hiyo mentality kwa dunia ya sasa haitakiwi. Ndio sababu wenzetu Komoro kwa mfano, Komoro miaka 10 15 iliyopita tulikuwa tunafunga goli 8, lakini leo hii tunavyozungumza Komoro wachezaji kwanza wote wanacheza Ufaransa, wote wa national team.
Timu tishio.
Na wao ukiongea nao kufanya nao interview, target ni kutoa kombe la yani mashindano yote ambayo wanashiriki, target ni kutoa kombe na wala kufika robo finali.
Sasa umekuwa senior na mchezaji wa zamani, hapana shaka kwenye maeneo kama haya una uwezo wa kuwashauri wachezaji. Nini ambacho wakati tumesaliwa na siku mbili kuanza kwa mechi yetu ya kwanza?
Mechi yetu ni tarehe 17 dhidi ya Morocco. Kwa kweli tunachohamasisha wachezaji kikubwa ni kuwa na confidence, kujiamini. Na bahati nzuri wachezaji wengi hao 13 wanatoka wamekulia katika mipango team club mbalimbali barani Ulaya, wengine wametoka Australia. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kinasaidia kuweza kuwa motivate kupambana, waende kupambana. Unajua kuna kucheza mpira na kuna kupambana kucheza mpira. Kwa hiyo tunaamini wakipambana matokeo chanya yanaweza kikubwa, tunawaunga mkono na tuko nao mwanzo mpaka mwisho.
Shukrani sana.
Asante sana.